Akupe kitu ambacho wewe hujawahi kitoa. Ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na 17, kuna mahali ambapo Mungu anasema kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Anasema wanaume wakutane mbele za Bwana mara tatu kwa mwaka. Mara tatu, sio mara moja, mara tatu. Lakini kila wanapokuja, kila mmoja aje na sadaka kulingana na vile Mungu alivyombariki. Hebu tusomee
Kumbukumbu la Torati 16:17, neno la Mungu linasema
16 na 17. Anzia 16 alafu na 17.
16, nasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndio. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Hao wanaume wanapokuja mara tatu kwa mwaka.
Kila mtu na atoe kama awezavyo
Kila mtu atoe kama awezavyo
kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa.
kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Na maana Mungu kwanza kakupa baraka kiwango fulani. Kwa hivyo unapoenda kwake uende kwenye hicho kiwango. Angalia, ngoja nikupe mfano mmoja ambao utatusababisha kuelewa kiasi. Angalia mtoto mwenye amemaliza chuo, wazazi wamechukua fedha, wamemfanyia yale mahafali yale, ile sherehe ya mahafali. Mzazi anatumia milioni 5, milioni 10 kufanya sherehe ya mtoto amemaliza shule mahafali. Akishamaliza ile sherehe, muulize mzazi amechukua shilingi ngapi za kwenda kutoa sadaka shukurani kanisani. Kwenye bahasha utapata shilingi 20,000. Akijaribu sana 50,000. Lakini ametumia shilingi ngapi kwenye sherehe ya shukurani ya mahafali ya mtoto? Milioni 5. Kwa nini? Mungu anasema kila mmoja na aje kulingana nilivyombariki mimi, baraka za kimungu. Mimi Mungu ndio niliyowapa. Kwa hivyo kila mmoja aje kwa level ile ile niliyompa. Kama ni mtu wa makumi, aje kwa level ya makumi. Kama ni mtu wa malaki, mamia, aje kwa level ya mamia au malaki. Kama huyu mtu ni level ya mamilioni, asije chini ya mamilioni, aje kwa level ya mamilioni, kulingana mimi Mungu nilivyombariki. Sasa hebu angalia utapeli unaofanyika makanisani. Mtu anafanya kazi, mshahara wake 800,000, fungu la 10 anatoa 20,000. Maana yake anamwambia Mungu nini? Mungu, mimi hizi baraka za 800,000 ulizonipa hazinifai. Ninaomba Mungu nipunguzie mshahara wangu wote mpaka shilingi 200,000 ndio niweze kukutolea 20,000. Kwa maana Mungu anasemaje? Ni kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Alafu kingine cha pili ambacho ni cha muhimu, maana nitamalizia hapo kwa leo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9.
Malaki 3.